Taarifa nyingine katika gazeti la Nipashe, Mbowe ahidi matano, Lissu bwana azidi kuwavutia wenye viti. Bwana, kesho ndio kesho na mvutano ni mkubwa kweli kweli, kishuhudiwa bwana nafasi ile ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ziko nondo zimepigwa, mwingine kamwaga mboga, mwingine ugali, lakini yote kwa yote uchaguzi ni kesho. Sijui nianze kwako mzee mwenzangu, nianze kwako hapo. Sijui uchaguzi huu wewe umeutazama kwa namna gani? Kumekuwepo pia na spana za kutosha, lakini pia vuta ni kuvute. Tukikuelezea sasa bwana, tupe uchambuzi wako, na pengine tukashuhudia Chadema ikidondoka baada ya uchaguzi huu kutokana na mvutano mkubwa ambao umekuwepo. Karibu
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa maoni yangu na mawazo yangu na maono yangu ni kwamba hii ndio demokrasia inayotakiwa ndani ya vyama, si demokrasia ya kujifungia ndani na kutoka na mtu. Hapo watu wametoka hadharani, kila mmoja ameeleza msimamo wake atakayoyafanya, na kama kuna aliyekosea ameambiwa umekosea hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo nafikiri wale wanaosubiri Chadema kupasuka kesho au Jumatano au Alhamisi, Chadema haitapasuka. Chadema watafanya uchaguzi, atakayechaguliwa atatangazwa kuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, na Chadema itatoka ikiwa na kitu, wakiwa wamoja. Kwa sababu watu wa Chadema, hiki chama ni chama ambacho kinatakiwa kutafuta kuchukua dola. Kwa hiyo lazima wachekechane. Huyu mmoja amekaa muda mrefu hajaweza kutufikisha kwenye dola, sasa tutafute mwingine ambaye anaweza kutufikisha kwenye dola. Hilo ndo lengo hasa la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba sasa hivi umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa ndani ya chama, na hata ikiwezekana kukata mti ukiwa juu ya mti, hata ikiwezekana kukata mti ukiwa juu ya mti, ili muweze kutoka salama na yaweze kuwepo mabadiliko ya dhati ya nchi. Asante sana.
mchungaji. Vipi bwana, Chadema kesho ndio kesho. Ukianza jina lako bwana mchungaji hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji, naitwa Sevi Godfrey. Niseme tu kwamba huu ni uchaguzi ndani ya chama cha upinzani na tuna viongozi wawili ambao wanatafuta nafasi ya juu ya uwenyekiti. Sasa kimsingi hapa kinachoendelea ni kwamba demokrasia Tanzania imekuwa, na nimpongeze sana Freeman Mbowe ambaye ameikuza demokrasia kwa kiwango kikubwa ndani ya Chadema. Amezaa watoto sasa wamelingana naye, wanataka nafasi yake pia nao kuwa wenye viti, mwenyekiti aongoze. Kwa hiyo huu ni ukomavu, na cha msingi ni kwamba Watanzania hatupaswi kukaa upande mmoja wa mgombea alafu tukarusha mawe upande wa pili, wakati hao wote ni wapinzani wanaogombea. Sasa ni ajabu kwamba tumefikishwa mahali tunataka kuiga mifumo iliyoko ndani ya chama tawala. Wale wengi ambao wanamtaka Tundu Lissu hutasikia wanaongea habari ya kuingia kwenye boksi wakati wa kwenda kupiga kura. Watazungumzia sana huyu Mbowe angepisha, huyu Mbowe sasa angejiuzulu, angepisha. Ni kwa nini wanazungumza hoja hiyo? Hii ni hoja ambayo imejengwa ndani ya chama tawala tangu wakati wa utawala wa rais wa kwanza Mwalimu Nyerere, ambaye yeye alichukua tu nafasi ya wenyekiti akampa Mwinyi, Mwinyi akampa Mkapa, Mkapa akampa Kikwete. Hakuna uchaguzi. Kwa leo hii tunaposikia hoja za uchaguzi zinarushwa huku na huku, hatuwezi kuelewa sana, kwa sababu nchi ililelewa katika mfumo wa demokrasia ambayo ni kama mlemavu, demokrasia ambayo haina vionjo halisi. Kwa leo tunapoona maneno yanatoka kwa huyu mgombea huyu kwa mgombea huyu, wengi tunakimbilia kusema oh, watapasuka, hawa wana uadui. Hawa hawana uadui.
Lakini
Mbowe na Lissu
hawana uadui, lakini hizi ambazo nondo zinapigwa sio kama mna, yani chama kinavuliwa nguo hivi, rushwa nini, tuhuma nyingi sana ndani yake.
ndio chama hakijavuliwa nguo, yani ni staili tu za demokrasia, namna ya kurusha maneno kama kutafuta ushawishi, kwa sababu njia ya kuingia katika nafasi ya mtu aliyeko katika madaraka ni ziko mbili tu.
Unaeleza uwezo wako ulionao ili uingie, au ueleze udhaifu wa mwenzako. Kwa hiyo kwa mfano kuna zile fedha walikuwa wanagawana pale wale wakati wa uchaguzi wa vijana. Hizi fedha zipo tu karibia, ni fedha ambazo anapewa mtu ambaye amekuja katika eneo la mkutano kama nauli, lakini hazitolewi kwa njia ya benki au ya mitandao, kwa njia nyingine. Ni wanakuwa nazo pale, maana anaweza kupewa mtu ambaye hajahudhuria. Kwa lazima wapewe wanaohudhuria. Na sisi tulioenda kwenye vikao mbalimbali tunafahamu hivyo vitu viko hata kwenye dini, mtu anapewa nauli, viko kwenye mikutano mingine ya kiserikali. Naam. Mimi ni Mtanzania ambaye napenda sana mageuzi, mabadiliko katika nchi yetu, kwa sababu tumekwama hapa tulipo. Asante. Na ningetamani kuona sura mpya pia, kwa sababu wanadamu tunapenda kuona kitu kipya sana. Kwa hiyo mimi pia tamaa yangu ni kuona sura mpya. Sura mpya sio Lissu, wagombea wako wanne pale, labda anashangaa mnaongelea tu wawili. Wagombea mmoja ashajitoa, eh? Mimi ningetaka huyo mwingine watatu, huyo. Huyo watatu. Huyo mgombea watatu ndio naye mtaka mimi. Odero.
Bwana, ni maoni ya mchungaji kuhusiana na uchaguzi wa Chadema, na tumeanza CCM tukasikia alozungumzwa. Mdau ulikuwa unataka mic. Bwana, karibu.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Yona Geoffrey Kasuga. Ukipenda niite Mbarikiwa. Naitwa Yona Geoffrey Kasuga, ukipenda niite Mbarikiwa. Kwa uwazi mimi ni mwanachadema. Mimi mwanachadema nakaa Ukonga Madafu. Naomba nizungumzie habari za sera za wagombea na haki za chama. Kikatiba ya Chadema, kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote aitakayo kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, kila mwanachama halali wa chama mwenye kadi iliyo hai ana haki ya kugombea uongozi kwa ngazi yoyote ndani ya chama, kama ilivyo na mwenyekiti mpaka mwanachama mdogo wa mwisho. Sasa inasemekana inavyozungumzwa kwamba kuna mpasuko ndani ya chama, kuna nini na nini, kuna vurugu za hapa na pale. Ndugu zangu, huu sio mpasuko. Shida ni mgongano wa mjadala wa hoja za sera, hasa za Mheshimiwa Tundu Lissu, za mageuzi aliyokuja nayo. Lissu amezungumza na hoja zake kama 5 6. Mmoja wapo ikiwa ni ukomo wa madaraka, ugatuzi wa fedha za chama, rasilimali fedha. Sasa we, sasa hii ndio imekuja kuleta sintofahamu ndani ya chama mpaka watu wanasema kwamba Lissu amekivua nguo chama. Unapozungumza habari ya rushwa ndani ya chama, huwezi kuzungumza rushwa ndani ya Chama cha Mapinduzi au ndani ya serikali wakati ndani ya nyumba yako ni chafu. Ukizungumza habari ya rushwa ndani ya nyumbani kwako kwamba mtoto amekosea, sio dhambi. Unaruhusiwa kumchapa na kumwonya. Lissu amezungumza habari ya rushwa ndani ya uchaguzi wa Bavicha, wote tumeona wazi pesa zinagawiwa uchochoroni. Utaratibu wa chama wa kugawa zile fedha za posho za kujikimu uko wazi, takiwa watu watunge mstari. Lakini pesa zinaendaje kugaiwa uchochoroni na watu wawili? Ile ndio inaleta shida kwenye chama, ile ni rushwa. Kila jambo lina utaratibu. Jambo likishakiuka utaratibu, hilo tayari ni tatizo. Na ndio maana tunahitaji mabadiliko. Yaani chama kinahitaji mabadiliko makubwa ya kimfumo. Unapozungumza leo ukomo wa madaraka, mbunge viti maalum, diwani viti maalum, mbunge anakaje viti maalum miaka 15 kwenye nafasi ile ile ya uongozi, wakati kuna wengine chini wanapambana toka mwanzo? Hii inatakiwa mabadiliko makubwa ili na walioko chini waweze kwenda juu. Yote kwa yote, yote kwa yote, kesho ni uchaguzi. Tunachoomba demokrasia na haki ya uchaguzi ikaonekane, figisu figisu zisiwepo kwa viongozi. Hasa ni mwase mheshimiwa mwenyekiti aliyopo anayemaliza muda wake. Tunajua kuna vitu ambavyo vinapangwa na tumeviona na tunavijua. Hivyo vitu viachwe, kwa sababu ni vitu viovu. Tunataka haki itawale.
Yeye ni mwenyekiti, ametumia muda mwingi sana kujenga demokrasia ndani hii, legacy yake ni nzuri na ni kubwa, anapaswa kupongezwa na kuheshimiwa. Lakini kwenye uchaguzi huu asije akaharibu legacy yake, aendelee kuilinda, uchaguzi ukawe huru na wa haki. Full stop. Tunahitaji rushwa ikomeshwe ndani ya chama.
Haya bwana, ni maoni ya mdau na ni mwanachadema amejipambanua wazi kabisa na ni maoni yake. Unataka sasa Mwananchi na wenyewe umeandika ukurasa wa mbele, uchaguzi mkuu 2025 kishindo cha CCM hicho hapo bwana. Mkutano mkuu wampitisha Samia, Dr. Mwinyi kupeperusha bendera ya urais. Wajumbe wamaliza kazi huku Dr. Nchimbi akiteuliwa kuwa mgombea mwenza. Dr. Mpango bwana aomba kukaa pembeni, wadau wauzungumzia uteuzi. Lakini pia nimeona hapa mabadiliko CCM, maumivu kwa wagombea ubunge udiwani imeandikwa pia. Lakini mtifuano Chadema sasa mkutano mkuu. Bwana JB rafiki yangu nimekuona hapo. Natamani na wewe utupitishe kidogo, kuna mtifuano huko Chadema. Sio mimi, Mwananchi anasema hapa. Na kumekuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, wengine wakihofia kwamba kwa hili linaloendelea pengine tukaja kushuhudia aliyotokea huko kwenye vyama vingine, CUF huko, imeonekana pia NCCR Mageuzi na vitu kama hivyo. Wewe kwa mtazamo wako na unavyoona kwa hiki ambacho kinaendelea pale Chadema, uchambuzi wako ukoje?
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwa majina naitwa JB. Mimi nafikiri pale Chadema hakuna kitu kinaitwa mtifuano, ila kuna kitu kinaitwa demokrasia. Yaani kinachoonekana pale ni demokrasia kushika nafasi yake basi. Watu wote wanaosema sijui ni mtifuano, wengine wanasema kitimtimu, wengine wanasema hiki, hakuna hicho kitu. Pale ni demokrasia imeshika nafasi yake. Na kuna watu wengi walikuwa wanazungumzia swala la Mheshimiwa Mbowe kubwaga manyanga, ajitoe katika ile nafasi, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kama Mbowe angejitoa katika ile nafasi akasema amemwachia Lissu, demokrasia ingekuwa haijashika nafasi yake hata kidogo. Hapa sasa ndio inaonekana chama kimekomaa, ndio inaonekana chama kina nafasi ya kusababisha mabadiliko ya kidemokrasia. Chama chenyewe hiki kama jina lake lilivyo, cha maendeleo na demokrasia, ni lazima demokrasia iwepo ndani. Kuna wengine walikuwa wanasema mbona Mbowe amekaa miaka 20 madarakani, lakini wanashindwa kufahamu kwamba miaka yote kwa
Bukoba.